Na maongeo yanaongewa na watu unashindwa ni bangi wamekunywa ama ni ulevi ya kasuba ama ni hii adhono wanakunywa, kama ile iliongewa na Ben Methu, senator mzima, but a young very boy 33 years wa Nyandarua. Methu, wewe kijana mdogo, na hata culture ya Kikuyu ama ya kabila yote haikubaliki kutukanana. Wewe unasimama unatukana rais. Hata watu wa Rift Valley tuliwaletea mtu mwizi na mtu muuaji. Hiyo ni maneno yako Ben Methu, wewe. Eh? John Methu. Na mimi nakuuliza Methu, hiyo miaka yako uko naye ni utoto gani hii uko naye ya matusi? Na matusi hatutaki. Hata tukisikia mtu anatukana Gachagua tuta reject. Mtu anatukana Kalonzo ama mtu ama tuta reject. Kwa sababu matusi haitatujenga. Sasa kwanza unaweka injumla sisi watu wa Rift Valley. Mimi nataka kuuliza, uangalie hapo nyuma, uulize Wamunyoro huyo mko naye hapa. Yeye ndio alizunguka Central yote baada ya nomination akiambia watu wa Central, uangalie clip ile Gachagua alikuwa anasema mundu ni uyu na Gikuyu uyu niwe mwendete, ona hurwo, ona arumwo, ona erwo muici, uyu niwe mwendete. Andu makauga ĩĩ kwa Kikuyu, ĩĩ ũyũ niwe twendete. Mundu njamba nĩ ĩno, ĩĩ ũyũ niwe mũgũcagũra, ĩĩ. Wewe Ben Methu, uliza yuko nyuma yako, nani alikuwa anahubiri hiyo mambo Central? Si ni Gachagua alikuwa anahubiri hiyo. Sasa unarukilia kusema ati si watu wa Rift Valley, si watu wa Rift Valley tunakujia wapi? Nyinyi ndio mlipeana kura ya kutosha kwa pande ya UDA, nyinyi wenyewe. Kuna mambo tunaangalia, tuna reflect, tunaona kuna shida ambayo hatuwezi kuelewa inatoka wapi. Lakini mambo ya matusi, wewe Methu, itafika pahali. Na hii watu wanakuwaga wanachunguza mambo ya matusi na mambo ya ukabila ya cohesion. Where are these people? I think they are tribal people. Kama ni zamani kidogo walikuwa wameshikwa. Mimi nilisema hapa siku nyingine, Raila alikuja hapa nikasema tufukuze Raila, nilimalizia kotini na cohesion. Sasa hawa wanatukana watu kabila ya Rift Valley mpaka wanawaita jina wa Kalenjin. Mnasahau Rift Valley hapana wa Kalenjin peke yake. Kwa Kikuyu peke yake hapa kura ni 2 million hapa. Hapa kuna Wakisii, hapa kuna Waluhya, hapa kuna Wabukusu, hapa tuna Mijikenda, hapa tuna Wakamba, hapa tuna Wamasai. We are all tribe here. Sasa nyinyi, wewe Methu na mtu yako wa Munyoro ambaye ni rafiki yangu, mkitoka Central unapikia Kajiado. Sasa tena mumesema hapana Kalonzo. Ati mtakuja kusema ati ni nani dakika ya mwisho, ati Kalonzo, ati Ruto asimpige. Kwani you are so coward? Gachagua ndio naonaga uko na unaruta melera mingi sana vile wewe ni mpiganaji. Uoga ni ya nini tena? Ati Kalonzo asilete hiyo mambo ya kusema ni nani watapigwa na Ruto. Kama mtapigwa na Ruto mnaogopa, basi fanyeni chama yenu na mkuwe na candidate wenu huko. Si hatuna shida. Na Kalonzo ujue unadanganywa. You are just been cheated. Hii watu wote wanaomba kurudi serikali. Na kama serikali ni mbaya, ni kwa nini Gachagua yuko kotini arudishwe kwa kiti yake? Kama hii serikali ni mbaya, why is he fighting? Haja step down, haja withdraw, bado anapigania rudi kwa hii serikali. Unarudi kama serikali ni mbaya? Gachagua, control your people talking bad. Ujue watu ya Rift Valley, especially watu ya milima, wale wako Rift Valley, there are more people than the people who are in Central. Biashara zao ziko pahali yote, mashamba yao si ya kupewa settlement, mashamba yao ni ya kununua yote. Ukienda hapa iko Teto Farm, ukienda hapa iko Ngashura, yote ni mashamba ya kununua. Ukienda hata Tubuke huko utakuta shamba ya Waembu, shamba ya kabila zote, watu ya Lari, Nyakenyua wako hapa, Udheri wa Lari wako hapa, mashamba mingi. Ukienda Eldoret tuko na mashamba zaidi ya mashamba 200 kutoka Badford kwenda namna hiyo mpaka Kitale, na si ya kupewa, it's not a settlement scheme, ni watu walinunua. Uende Bungoma, the highest building ni ya Mkikuyu. Wakikuyu Bungoma they are 12,000 in that constituency hapo hiyo county. Kakamega uende, wako na biashara, wako na nini.
Sasa wanapiga siasa ya kugawanya Wakikuyu uwarudishe kwa shida. Let me tell you, mimi nataka kurudia jambo hili. Na watu wale wanafanyaga research, muangalie tunarudi vile vile ilikuwa siku ya Kenyatta. Wale walikuwa wanataka kupindua kupiga Moi asikalie kiti ni viongozi wetu wa Central. Wakafanya Wakikuyu waingie kwa mtego ya kuchukia Moi. Lakini akaongoza 24 years. Tukakosa nafasi za kazi, tukakosa kuwa na privilege, na Wakikuyu wenyewe tu wakadanganya Moi amalize buying companies ya Wakikuyu, amalize banks, Goba Rural, nini Kenya Finance, amalize zote. Wale Wakikuyu walienda kwa Moi. Walipoulizwa, mlikuwa mnasema tupindue katiba nyinyi, kitu tufukuze Moi. Sasa mmeenda kuapisha yeye. Wakasema hii ni kama wingu kanapita. Hii ni kama wingu mtu tutatoa. Walimtoa 24 years. Hawakuweza. The problem we have with the people of Central, wanagawanya watu kwa msingi ya ukabila. Second, hawajui Wakikuyu namba zao nje ni ngapi. Sasa Gachagua unapiga vyama. Chama ya Uhuru unapiga. Kwa hiyo ukiwa kwa UDA, sio ndio uliongoza kwenda kuiba mbuzi za Uhuru? Wewe mwenyewe. Huko unataka kusikia Uhuru? Ingawa wengine tulikataana na yeye, lakini wewe ulienda mpaka kuiba vitu yake. Ulikuwa unapiga Uhuru usiku na mchana. Sasa unaanza kutafuta yeye na kujaribu kusema Uhuru na kutetea Uhuru. Na niulize, kama mnatukanana huko vile hiyo senator Nyutu anatukanana, will you come in Rift Valley? That's the question. Will you come in Rift Valley? What will be the result? Watu wa Rift Valley nao wakisema mlitukana mtu yao, kwa sababu kila mtu anakwao. Gachagua mnasema ni Central, Kalonzo mnasema ni Ukambani, Matiang'i mnasema ni Ukambani, ni kwa Kisii. Kwani watu wa Rift Valley hawana mtoto yao? Mtakuja kufanya siasa hapa na mkitimuliwa mnaanza kusema mnaonewa. Endeleeni tu namna hiyo vile mnaendelea. You go nowhere else. Niliona mkipiga huyu msichana ya kutoka Lamu, Muthoni. Mnapiga huyo msichana kwa kusema yeye ni wa two term kwa sababu kwao hawawezi kaa bila serikali. Na wanachungwa na serikali huko. Na wale walipelekwa na baba ya Kenyatta wako huko na wamejenga huko na wamechukua viti kwa kuchaguliwa kwa haki. Mkatimua hiyo msichana mpaka polisi na mtoa nje. Nyinyi polisi naye shame on you. Wewe kaja wewe, hata wewe simama mzuri. Kwani mtu akisema ukweli mnasema atolewe kwa kanisa na polisi? Basi mkuje hapa kwetu. Hiyo tabia mnataka, hiyo mchezo tunaijua. Lakini si hatupendi hiyo mambo ya fujo. Lakini hakuna timu inachezaga mpira peke yake. Kama mnataka ucheze timu ya mpira namna hiyo, basi iko Maniu na iko nini, tutakutana kwa kiwanja. We don't care. Kama hiyo ndio mnataka mchezo, tutacheza hiyo mchezo. Tunaijua. Hiyo style tunaijua sana. Lakini sisi watu wa Rift Valley ni watu ya peace, watu wa Nakuru County ni watu ya peace. Tukae na amani. Na chama yote ya Central ile itakuja ishikane na sisi kwa amani hapa. Na vyama zetu tutakuwa naye, tutashirikiana kwa njia mzuri na kwa njia ya heshima. Mungu awabariki kabisa na watu wa Rift Valley, watu wa Nakuru County, tuweke amani. Wachana na hiyo mtoto, hiyo mtoto huyo. Si unaona mtoto wangu ni ya 33 ule alituacha. Pengine hata huyu pengine nikiangalia sana nijue mama yake, yawezekana pengine niangaliwe kama nilikuwa area hizo. Lakini sikuwa na area hiyo kuzaa mtoto ambaye ni wa kutukana watu. No, no, no. Ni mtoto ambaye anasimama kwa heshima. Tukae kwa heshima sisi wote. Mimi naona jana kijana mwingine Senator Gutu ya Nyandarua, nafikiri mliona kwa social media, anatukana rais. Hata sisi watu wa Rift Valley tulipekea hawa mtu mwizi na muuaji. What a shame! Ni nani wauaji kuliko hawa? Si hao ni wauaji? Sisi wauaji. Tumeua nani?